Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Inna asdaqa alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma shrah sudurana wasta'mal abdanana wa atlaqa lisanana wa qawwi jinanana wa asra'a fuhumana wa qawwi azaimana bihawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl hunna libasun wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani katika aya hizi, ayatu siyam, aya zenye kuzungumzia habari ya funga. Tumezisoma aya tatu zilizopita, tukaweza kuona au tukaweza kupata faida yake na tukaweza kuona hukumu zake. Sasa ikiwa tunaendelea katika aya ya 186 na 187 ambayo tulianza kuona tafsiri yake neno kwa neno, alafu leo insha Allahu katika dakika hizi chache tutaona kwanza asbabu an-nuzuli ya kushuka hizi aya. Darasa iliyopita tulimalizia aya hizi kwa kuona tafsiri ile ya neno kwa neno. Sasa leo tutaona mafuhumu yake hasa hizi aya pamoja na hukumu zake zinatufahamisha nini na zinatupa hukumu gani aya hizi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, watakapokuuliza waje wangu hakika yangu mimi, basi waambie mimi nipo karibu mno, naitikia maombi ya yule anayeniomba, basi na waniitikie mimi ili wapate kuongoka. Aya inayofuata ikatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa kuamkia kufunga kuingiliana na wake zenu, kwa maana kufanya lile tendo mlohalalishiwa kwenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hao ni kama vazi kwenu na nyinyi ni kama vazi kwao.
Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah amejua kwamba nyinyi mlikuwa mnazihini nafsi zenu, mnazifanyia khiana nafsi zenu na mkamuomba sana Mola wenu. Kwa hiyo amepokea toba yenu, fataba alaikum, amepokea toba yenu, wa afa ankum, na amesha kusameheni. Wenzetu zilifikia hali kama hizo, Allah akawaambia kama anavyotuambia, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum, basi hivi sasa changanyikeni nao na tekeni yale aliyokuandikieni aliyokufaradhishieni Allah kwenu. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajr, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu ule uzi mweupe kutokana na uzi mweusi kutokana na alfajiri. Thumma atimu siyama ila llail, kisha kamilisheni funga mpaka usiku, kwa maana mpaka jua lizame kutoka pale alfajiri, baada ya ile khaytul abyad min alkhayti aswadi min alfajr, kwa kuanzia pale. Kwa hiyo kuleni na kunyweni mpaka jua lizame. Thumma atimu siyama ila llail wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wala msichanganyike nao mkiwa nyinyi muko katika itikafu misikitini. Tilka hududullahi, hii ndiyo mipaka yake Allah, mipaka ya dini yake kwetu. Fala taqrabuha, basi msikurubie. Kwa maana haya aliyoyakataza, haya aliyowekea mipaka haya, kwamba usifanye hivi, fanya hivi, hivi usifanye, kwa usije unaambiwa usije ukafanya, usije ukakaribia. Kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun, na hivi ndivyo Allah anavyowabainishia watu aya zake ili wapate kuwa vile muttaqin. Kule kasema la'allakum tattaqun, hapa anasema la'allahum yattaqun, ili wapate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu nini? Kujikinga na yale yaliyokatazwa. Kwa maana hiyo yattaquna, ili wapate kujikinga na haya ambayo tumewekewa miko hapa, tusije tukayafanya tukiwa katika hali ya saumu. Aya zetu bado ni muunganiko wa aya zilizopita ambazo zinazungumzia habari ya saumu, kama zilivyoanzia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haya maneno Allah hakuyaleta tu bure bure, bali alikuwa na sababu zake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waje wangu hakika yangu mimi, basi waambie mimi nipo karibu mno. Hawana haja ya kuhangaika, nipo karibu nao sana. Sasa kwa nini Allah akazishusha aya hizi kwa mtume? Zipo sababu tofauti ambazo zinaelezwa na wafasiri wa Qur'ani. Katika hizo akhraja Ibn Jariri at-Tabari wa ghairihi an Muawiyata bin Haida an abihi an jaddihi qal jaa a'rabiyu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi ambayo ameitoa huyu Ibn Jariri at-Tabari, ambayo wameipata kutoka kwa Muawiya bin Haida, naye akaipata an abihi, kutoka kwa baba yake, na baba yake an jaddihi, kutoka kwa babu yake. Ndivyo ilivyokuwa na inanakilika hii habari au hii sababu iliyoelezwa hapa mpaka ikafika kwa huyu Ibn Jariri Tabari. Yeye siye aliyerawi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amesimliwa au ameipata kutoka kwa hao mabwana waliomtangulia, ambapo anasema alikuja Arabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arabi wengine hutafsiri wakasema amekuja mbedui, ni wale Waarabu wa mashamba, kama pale Madina ni mjini, kwa hiyo kutoka huko mashamba huko amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuulizia tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mkubwa wa dola, lakini alikuwa anafikika kiurahisi. Mpaka ikaja ikawekwa mipaka, mnapotaka kuzungumza na Mtume Kwanza mtangulize kutoa sadaka, angalau panawekwa kinga kidogo, awe na nafuu, sababu bila shaka kuna wengine watashindwa na hiyo sadaka na wanamhitaji, lakini imeshakuja hukumu. Kwa vile hutofika, angalau watapata nafasi kidogo ya kupumua. Kwa alikuja huyu Arabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema kumwambia Mtume, aqaribu rabbuna fanunaji am baidu fanunadi, je, Mola wetu yupo karibu nasi ili tunong'onezane naye, tunapo shida zetu tunong'onezane tu, yupo karibu au yupo mbali? Fanunadihi, tumuite kwa sauti kubwa, ya Allah. Yupo mbali au yupo karibu? Je, Mola wetu yupo karibu ili tunong'one tu tunapotaka mawasiliano naye, au yupo mbali ili tupige makelele sauti kubwa? Fasakata an Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kawaida akanyamaza. Na kwa nini akanyamaza? Alikuwa hajajua nini amjibu, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki isipokuwa kwa wahai, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, ndoto analitamka inakuwa ni wahai ambao anashushiwa. Sasa na hii sababu alipotaka au hili jibu alipotaka kulitoa na hili swala, hakukurupuka tu, bali alisubiri majibu. Sasa ndiyo hiyo fasakata, fanazalatil aya, baadaye ndio ikashuka hii aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujib da'wata da'i idha da'ani. Ikashuka aya hii, watakapokuuliza waja wangu hakika yangu mimi, basi mwambie mimi nipo karibu mno, nipo karibu nao sana, naitikia maombi ya muombaji pale atakaponiomba. Mfasiri akasema waraaitu asbaba ukhra, lakini pia nimeona sababu nyingine tena, nasema saadhkuruha fi tafsiri wal bayan, nitaitaja huko katika tafsiri napoelezea ile ubainifu, kuweka bayana ile tafsiri ya hizi aya. Lakini pia akhraja Ahmad wa Abu Daud wal Hakim an Muadh bin Jabal, ameipokea huyu Ahmad katika kitabu chake wa Abu Daud na huyu Imamu Abu Daud wal Hakim na Imamu Hakim an Muadh bin Jabal, kutoka kwa Muadh bin Jabal. Hii aya ya 187, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa kuamkia kufunga kuingiliana na wake zenu. Kwa nini kashuka aya hii? Ndio anatuambia huyu kama alivyoelezea Muadh bin Jabal katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, kasema kanu yaakuluna wa yashrabuna wa yaatuna nisaa ma lam yanamu fa idha namu imtana'u, walikuwa kama kawaida wakisha futari wanakula wanakunywa na wanaingiliana na wake zao muda wa kuwa hawajalala. Fa idha namu imtana'u, lakini wakilala tu, hata kama hakuwahi kula, jua limezama, hata kama hajawahi kufutari, lakini kama atalala hapo katika usiku ule, afadhali kidogo awe ashawahi kufutari, lakini kama atalala tu tena wanajizuia na kula. Kwa hiyo usiku ule wote sheria yao ilikuwa aliyojiwekea au aliyokuwa na mazoea nayo, anaruhusika kula muda wa kuwa hajalala. Akija akilala kama vile tunavyofanya sisi, alafu tukaamka huko saa 10 ndio tukala, wao wakati huo ilikuwa hakuna. Thumma inna rajulan, kisha hakika mtu mmoja min al-ansari, katika hawa watu wa Madina, hawa Ansari, yaqulu la, alimwambia ye Qais bin Sirmata, salla al-ishaa thumma namu, alisali swala ya Isha huu kisha akalala. Baada ya kushasali swala ya Isha akalala, falam yaakul walam yashrab, hakula wala hakunywa, hata asbaha, mpaka ikafika asubuhi, mpaka akaingia asubuhi, mpaka akaamka.
Fa asbaha majhudan, akafika asubuhi pale, anaamka asubuhi hali ya kuwa yuko majuhuda, yuko taabani, kwa maana hajala hajanywa huko. Wa kana Umar asaba min an-nisa'i ba'da ma nama faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhakara dhalika lahu faanzal uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Kwa haya yaliyowapata hawa yaliyowasibu, akiwemo Umar naye yeye kaja kuamiliana na mke wake baada ya kulala. Ilipomtokea hali hiyo, na yule mbwana naye ambaye amefika asubuhi hajala, amekuwa taabani asubuhi mapema, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea hii hali. Kwa hiyo ndiyo Allah akaiteremsha hii aya kuwafahamisha kwamba wanaruhusika kula baada ya kulala na kuamka, wanaruhusika kula. Ndio mpaka zikafika hii aya kutueleza hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Kwa usiku kucha unaweza kula tu uwezo wako, ela itakapofika khaytul abyad min alkhayti alaswad min alfajr, ikifika wakati huo tena hapo hapana ruhusa ya kula wakati huo. Lakini huko usiku hata kama ushalala, ukiamka ikiwa haijafika ile, unaweza kula na unaweza ukafanya nini ile muqaraba ma nisaik, kukurubiana, kuingiliana na mke wako, inaruhusika hivyo. Wa hadha yadullu ala annahu hina furidha siyam, na hii inafahamisha kwamba pale ilipofaradhishwa funga, ule wakati ilipofaradhishwa hii funga, kana kullu insani yajtahidu fima yarahu ahwat wa aqrabu litaqwa, kwa kila mtu alikuwa na juhudi kubwa katika lile analoliona kwake ni ukamilifu na usahihi wa funga yake, na ndiyo maana ikawa pale usiku akishalala tena hali, kwa maana anatafuta ule usafi wa saumu yake. Ahwat, anaondoa shaka, ile kuondoa shaka, sio kwamba ushakuwa na shaka sijui hii khaitul abyad tayari imeshatoka au bado, halafu unajipa asilimia bado, unashogeza unakula bado kidogo, kama pengine ishachomoza. Sasa ukianza kutia shaka usile. Sasa wenzetu walikuwa ndio wana hii ahwat, yani kutafuta usawa zaidi ule ambao utamkurubisha kusihi kwa funga yake, ili apate hili jambo la taqwa, wa aqrabu litaqwa, hatta nazalat hadhihi alaya, mpaka ikashuka hii aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Hadhihi alayatu tadhkiru lilibadi wa ta'limi lilmu'minin. Aya hizi, wa idha sa'alaka ibadi uhilla lakum lailata siyam, hizi aya tadhkiru lilibadi ni ukumbusho kwa waja, wa ta'limu lilmu'minin, na ni fundisho kwa Waislamu, ma yuraunahu min ibadati siyam, katika yale ya kuyachunga katika hii ibada ya siyam, ibada ya saum hii tuliyonayo, wa ghairiha, lakini na mengineyo, min at-taati, katika taa, wal ikhlas na ikhlas, wal adabi na adabu, wal ahkami na ahkami, yani zile hukumu zinazopatikana katika hizi aya. Watawajuhu ila Allahi ta'ala, lakini na vile vile kumwelekea Allah mtukufu biduai, kwa kumuomba. Hizi aya zinatufahamisha hivyo, zinatufundisha hivyo, tumwelekee Allah kwa kumuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo aya zinaturaghibisha hivyo kumuomba alladhi yu'idduhum lilhuda warashadi, ambayo ndio inawaandaa wao kunako uongofu, kuwapeleka kwenye uongofu na kwenye kuongoka.